إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Alha'u khulu'u zawjaini, ni kuepukana mume na mke, wakaepuka min almawani, vizuizi, wakiepuka vizuizi alati ambavyo tamna vinazuia minazoaji, ndoa, kuoana, visiwepo vizuizi vyenye kuzuia hawa wawili kutokuoana. Miongoni mwa vizuizi ni nasaba, kwa sababu nasaba ile ambayo inayozingatiwa yuko karibu kwa ajili ya kuoana, yani hawaruhusiwi kuoana. Mathalan, dada yako, shangazi yako, mama yako mkubwa au mdogo, nyanya yako, hao wote wewe nasaba inakubana, sawa? Huwezi, mtoto wa dada yako huwezi kumuoa. Au sababu, au kuna sababu, sababu ndio iliyozuia nyinyi msioane. Hapa kuna sababu, wamenyonya wawili, karadhai, wamenyonya kwa mama moja, hawa ni ndugu, hawezi kuona, sawa? Au musahara, ukwe, mama umemwolea mtoto wake, yeye huruhusiwi kumwoa kwa sababu tayari ulikuwa na nani? Na mtoto wake, la yajuz. Wa ikhtilafi dini, kutofautiana katika dini, dini tofauti, hawezi kumwoa. Wanahu dhalika min alasbabi, na sababu zingine nyingi zikiwepo, zikipatikana. Ka ayakuna ahaduhuma muhrima, moja anakuwa yuko ndani ya ihram, ima umra au hija, muhriman bihaji au umra, amehirimia ibada ya hija au ya nini, ya umra. Kwa hiyo hakuna ndoa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza muhrimi kuposa au kuposwa, amekataza. Hii tumemaliza zile shuruti za nini, sharti za ndoa. Sasa tunakuja katika arkanu. Arkanu nikaha, nguzo za ndoa, nguzo za ndoa. Wa arkanu nikahi, nguzo za ndoa, alati ambazo biha, kwa nguzo hizo, qawamu, ndio imesimama ndoa. Qawamu, qawamu ni miguu, qawamu ndio miguu ya ndoa, ndani kusimama kwa ndoa. Wa ujuduhu, na kupatikana kwa ndoa. Kwa nguzo hizi ndio kusimama kwa ndoa na ndio kupatikana kwake. Kama hazipo basi hakuna ndoa hapo. Ya kwanza kabisa al-aqidani. Aqdi ni mkataba, wale wawili wanaofanya mkataba, waliokubaliana kuoana yani. Hawa aqidani ni nani? Wa huma zawju, ni mume, wa zawjatu, na mke, kwa sharti alkhaliyani, wao wameepuka mimawani'i nikahi, na vizuizi vyovyote vya ndoa. Yani wawe hawana vizuizi. Nadhani vizuizi umeona hapo juu alhau tulipokuwa tunataja, na bado tutakapokuja kuwataja wale walioharamishwa kuwaoa basi tutaangalia, lakini namba alhau imeeleza kwa kiasi kikubwa vizuizi ambavyo vinazuia watu kuoana. Alaqidani wa huma zawju wa zawja, ni mume na mke wawepo au wakubaliane katika hao mume na mke. Alkhaliyani, wawe mbali, mimawani zawaji, na vizuizi vya nini, vya kufunga ndoa. Allati sabaqat al-isharatu ilaiha, ambavyo tumetangulia kuviashiria hapo juu. Walati dhikruha, na vitakuja kutajwa fi bahthi almuharramati, wakati tukiwatafuta wale wanawake walioharamishwa kuolewa. Katika ya pili, katika nguzo za ndoa, al-ijab. Ijab ni ile Matamko, nimekuozesha, nimefanya hivi. Alqabuli, nimekubali, ndio maana yake. Kwa hiyo ijabu asema huwa lafdhu sadir, ni tamko linalotoka min alwali, kutoka kwa wali, kumwambia nani anayeoa, au tamko linalotoka man yaqumu maqamahu, ay maqama alwali, mwenye kusimama nafasi ya wali, amewakilishwa. Wakilan, kama mwakilishi, kama mwakilishi. Bilafdhi nikaha, haya matamko yatataja ndoa, yataleta nasi ya ndoa au tazwiji, nakahtuka au zawajtuka, nakahtuka au zawajtuka. Ajim alqabuli, nako ni kukubali, kuridhia. Alqabuli wa huwa lafdhun sadirun, ni tamko lilotoka min azauji, linalotoka kwa mume, au man yaqumu maqamahu wakilan, au mwenye kusimama sehemu alikosimamia mume ndo anayemwakilisha kama wakili. Nini maana yake hapo? Bilafzi kabiltu, ijabi na kabuli ni kukubali. Kabiltu, radhitu, nimekubali, nimeridhi au nimeridhia. Hadha zawaji fulani bin fulani uzawijuka fulana binta fulana bimahari almuttafaq ala ma amara Allahu ta'ala min imsaki bima'rufin au tasrihun biihsan. Hal qabilta? Naam kabiltu. Naam radhitu. Hal radhita ala hasbi alkalima, kutokana na neno litakalokuja mwanzo. Sawa, hiyo ijabi na kabuli imepatikana katika maneno niliyosema. Wala budda min taqaddumi lijabi, lakini lazima ijabi neno lianze kwa wali, sio aanze anayeoa amwambie wali nimekubali kuoa mtoto wako, alafu na yule baadaye anasema je, umekubali kumuoa mtoto wako, alafu ikaachwa hivi hivi. Lazima aanze nani? Wali. Ndio yule anayeozeshwa aje nani? Mume yule. Sasa yeye ndio athibitishe katika kuthibitisha kile kinachosemwa pale. Almas'alatu sabi'atu, mas'ala ya saba, almuharramatu fi nikah. Ningependelea zaidi kabla hatujaanza imada, tukianza ni ndefu, tutawataja walioharamishwa taratibu, tunakwenda mbali, yani kunafanana na kule wale kule kule kwenye mirathi, wa karibu wa karibu, ni ndefu. Huku nyuma kama kuna suali linalofungamana na tulikotoka, kama kuna suali linafungamana na ndoa, kuchagua sheria, kushereheshwa ndoa, khitaba posa, hukumu za posa, sharti nini, hukumu ya kumwangalia aliyekwenda yule anayeoa kwenda kumwangalia mchumba wake, sharti za ndoa na nguzo zake. Kama kuna chochote tukimalizi, tukianza huku hivi vitu vinakuwa haviko tena, inakuja mambo mengine. Hiyo ni rai yangu, lakini kwa maslahi yako, japo dakika mbili tatu, hakuna mahala uliweka mstari panahitaji au swali, kama hakuna tunaendelea. Naam, tafadhali.
Hapo nilikuwa naulizia kuhusu matamko ya yule wali kutamka na yule muoaji kuridhia. Haya matamko yako sheria, yani kama mume au
Matamko yaliyoko katika sheria ni neno ijab, neno lolote ambalo linamaanisha yawe kumwozesha anayeoa. Yani neno lolote unaweza kulitumia, na yule anayeoa lazima aridhie, asare, na yeye aseme. Kwa hiyo unaweza ukatumia nimekupa binti yangu, na anasema na mimi nimekubali kumchukua binti yako kama mke wangu. Mambo yametimia. Yani lazima litoke. Unaposema nimekupa, lazima itoke, ima ishara kama ni bubu, ishara ya hivi, kama anayesema aseme, lakini hakuna matamko maalum. Yote haya, tamko lolote lenye maana ya kuozesha linafaa kutumika. Yametolewa mfano mathalani, Neno ankahtuk, zawajtuk, wahabtuk, manahtuk, zote haya ni neno zinaweza kutumika, na lingine na lingine na lingine lenye maana, sio kama tulivyosema nyuma. Naweza mtu akamwambia kijana, nimekuja na binti yangu, uliniambia ulikuwa unataka kuoa, ndio eh. Basi wakati ukiniambia wale waliokuwa pale ndio mashahidi, ushamuoa huyo, si umeelewa? Ushamuoa huyo. Akisema tayari basi khalas, umeelewa? Khalas. Yani wawepo watu wahudhuriaji waliohudhuria hiyo ndoa. Na haya matamko ambayo sisi tunasema fulani kadha fulani kadha fulani, yani unarudia zaidi ya mara tatu mara nne, inaanza kwa Kiarabu inarudi Kiswahili, saa nyingine inarudi Kiingereza, hakuna sababu yote. Lile tamko ambaye litaeleweka kwa watu kwamba hichi unachosema kinamaanisha ndoa inasihi. Inafanyaje? Inasihi. Naam.
Au
Naam. Ni hotuba ya ndoa ni sunna. Ni sunna kusoma zile aya tatu katika sunanul haja, khutbatul haja. Na khutbatul haja ni ile inayoanza innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfirullaha wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, mpaka mwisho. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mpaka mwisho. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Khalas. Baada ya pale hakuna kinachofuata, ni nini? Ni ndoa. Kama angezidisha akasema hadithi katika munasaba wa ndoa, la shay, la basi, lakini tayari hutuba imetulia. Lakini je, hukumu yake hii faradhin au sunna? Sunna. Sunna, sa sunna. Lau ikaachwa ndoa ikafungwa, naam, ndoa itakuwa ni sahihi.
haya matamko ambayo yanatamkwa kwamba ndoa ni katika, yaani kama Mtume alisema kwamba ndoa ni katika mila yetu, alafu
Faman raghiba an sunnati, yani tunasema anaweza kusema hadithi moja. Hii ni hadithi an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La basi, anaweza kusema au kalimatani khafifatani fil lisan thaqilatani fil mizan subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim, bas خلاص ikamalizika. Na anaweza kuishia kwenye zile aya zile ngapi? Tatu tu inatosha. Tosha kabisa.
niulize kwa sababu niliwahi kusikia mtu akisema kwamba hiyo hadithi haipo, ni mazoea tu ya watu.
Hii hadithi faman raghiba an sunnati, sawa, inshallah nitaiangalia usahihi wake. Nitaiangalia usahihi wake, usiwe na wasiwasi biidhnillah. Na kesho nitakujibu. Kesho nitakujibu kwa sababu hakuna tatizo. Ndio vizuri, hiyo ndio darasa tunataka. Kilichoko kizungumzwa, sawa? Naam.
Inakuja kwangu.
Nilikuwa nataka ni kabla sijafika kwako, hadithi aliyohitaji hapa haikutajwa
Anavyosema Salimini sawa sawa kabisa. Nafuata na mimi nasema zile aya tatu za khutba haja basi.
Swala sio hilo. Ya swala nasema hadithi laysa
Basi yani tunasema anaposema Salimini.
la basa bihi law qara hadithan ba'da al-aya la shay jaiz walaysa min babi al-hasr, si katika mlango wa kufunga, sawa? Yani katika baada ya aya tatu anaweza kusoma chochote. Lau akasoma la yadhuru wala yuqalu bid'a, sawa? La yuqalu ila
Sijasema
yani mimi nasema taudhihi ya watu, ya taudhihi ya haya maneno, lakini kilichobakia ni hadithi an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Basi tukasema, nilikuwa najaribu kuangalia hapa, nadhani hapa haikuja, lakini inshallah biidhnillah nikamwambia nitamtafutia sanad, tutaiangalia kama ni sahihi, kama ni dhaifu, basi ala kulli hal tutaangalia. Elimu ni pana. Tunakuja kwa al-akhi. Naam.
Nilikuwa nauliza kwanza, mzazi wa kike Anaweza kumwosha mke wake na anamwakilisha kwa mtu anamuoa, alafu anamtumia mke mwenza. Hapo nakuwa
Awe ni mwanamume. Mwanamume ametafutiwa mchumba na nani?
Mamake naye akatafuta mtu wa kumwakilisha kumuolea.
Amemtafuta. Lazima idhini itoke kwa huyu. Lazima idhini itoke kwa mume. Anawakilishaje yeye hajui. Kwa mfano hapa tulivyokaa hivi, mara huyo mwanamke anatoka Pemba kwa Mzee Hamisi, mama wako akuwakilisha. Hakuna ndoa ya namna hiyo. Mpaka kwanza bwana, tushatafuta mchumba, tumemridhia, unasemaje? Je, na wewe utamridhia? Ndio. Haya basi ngoja tutakamilishe. Je, ufanyiwe wakili utakuja au tukufanyia wakala? Ah, nifanyieni wakala. Hivyo sawa. Yoyote anatoa idhini anifanyie wakala, hapo sawa. Hii ni mambo tu, yani unatoka tu zako pale msikitini dhuhuri abedi, ukitoka nje unaambiwa hiyo gari je, vipi unaweza kivipi bwana hivyo? Hata wacha mama hata baba haruhusiwi. Kwa sababu hivi tunaposema al-akhidani, lazima al-akhidani ridha, al-ijabu wal-qabuli, hii ima itoke kwake yeye au wakili. Je, wewe umemwakilisha mtu au ni mtu mwingine? La yajuz. Ndio maana pale nikasema jamani, kama kuna mambo tuyamalize huku. Mimi nilikuwa najua tuyamalize huku. Taib, tunahama au la pili tunahama.
Hapo inakuwaje? Au hujanielewa swali?
Nimekuelewa sana. Yaani anachosema al-akhi alikuwa ni Said bin Musayyib, ndiyo mwanafunzi wake alifiwa na mke wake. Baada ya kufiwa na mke wake, akawa yule kijana haonekani msikinani kwenye darasa, mara yupo mara hayupo, na ule unyonge. Siku hiyo akaja darasani, akamwambia shida ni nini? Akamwambia shida, mimi nimefiwa na mke na hali yangu naiona kama ilivyo. Basi akamuuliza, je, wewe wataka kuoa? Akamwambia ndiyo. Uko tayari? Basi inshallah mke umepata. Jioni akampeleka. Jioni akampeleka. Hiyo ni ridha tayari kutoka kwa nani? Alikubali. Tuko pamoja eh? Hii ni kuonyesha kwamba huyu ni alim na akaona kwamba ni vizuri zaidi huyu mwenye kuhitajia kuoa, akioa huyu inshallah atatulizana na ataendelea kutafuta elimu, na kama atabakia hivi hivi basi mambo mengi yatapita na hata kuwa vizuri katika nini sasa. Kwa hiyo wanachuoni walivyokuwa zamani walikuwa wanaangalia maslahi zaidi kuliko nini, kuliko yale maslaha ya kidunia.
Kwamba ahlul kitabu ni halali kuolewa.
Kuna nafasi yake bado itakuja, darasa yake itakuja, la tastajil.
Sasa tayari kwenda kumwona mke wake anamkuta mzima afya. Sasa ndo hapo kwamba kwenye hilo umeeleza sifa sizo na yeye akakubali tu shingo upande.
Wallahu alam, wallahu alam. Kusiko kisa hicho, maana wenye visa hivyo walivyokuwa wanatoa mimi navijua, lakini basi wewe acha tu, kwa sababu katika miongoni mwa sifa zinazotakiwa katika sheria, labda umetajiwa mwanamke ana sifa fulani fulani, zikapatikana sifa zilizozidi nzuri zaidi, hiyo haina tatizo kisheria, haina tatizo nini kisheria. Lakini kama utatajiwa sifa zilizo nzuri zaidi, ukirudi nyuma zikaja zikawa hazimu zile, hii ina shida kisheria. Umeelewa eh? Lakini kumbukeni Mtume anaambia anadharta ilaiha, wewe umekwenda kumwangamia. Fanzur ila nini, ila ma yuaddi ila nini, nenda ukamwangalia katika jambo linalo kupelekea yuaddi ila nikahi, ya jambo litakalokuvutia wewe kumuoa. Lakini la shaka muwasafati kama utarizika nazo sawa, la basa bihi, labda kumekuwa na vizuizi vya kumuona na nini, sawa eh? Lakini sifa zikipungua zile, hapo wewe unaweza ikawa kisheria unaruhusa fulani. Lakini kama yeye alikuwa ni kiwete akaenda akakuta anatembea, basi ni vizuri zaidi, ila usitegemee hicho kisa mpaka kufuatiliwe kwanza.
Sifa za mkeka zinakuwaje hapo? Watu wamekaa sana mjini sana. Ndoa za mikeka, ndoa za mkeka mimi sijawahi kushuhudia.
Tafsiri halisi neno mkeka, ndoa ya mkeka tunataka tupate kwanza, kwa sababu katika tafsiri ya ndoa ya mkeka Kuna tafsiri zinatofautiana. Sasa sisi unamaanisha nini yani? Ndio kitu nachotaka ujue. Uniambie ndoa ya mkeka mimi ninavyojua ni ufahamu wewe unasikia kuna ndoa ya mkeka ya aina gani, sura gani ambayo umeambiwa mathalan?
Sijashuhudia. Nimesikia tu. Maana ninaposikia kwamba umefumaniwa watu wawili, sio kufumaniwa. Mimi tuna mwenzio wanafanya uchafu. Wanaozeshwa kwa nguvu pale pale.
Kwa hiyo ndio na tafsiri ndoa ya mkeka.
Ndio ninaposikia na ninaposikia mimi.
Itifaki wote wanakubaliana na hilo. Ndio ndoa ya mkeka hiyo.
Kuwa binti yake amefanya uzinifu na kijana amepata wakati wa kuwakuta au watu wamewakamata au yeye mwenyewe ameshuhudia. Sasa yeye analazimisha mzazi mmoja kuwa wewe binti na wewe bwana nakuozesha binti yangu leo hii, unaenda naye, anamuita shehe, anamuozesha, na maana ni mzazi wa binti. Sasa hii ndio kasema watu wa pwani, ndoa ya mkeka isiyo na shahidi, isiyo na nani.
Bila shahidi tena. Ndio maana nilikuwa nasubiria, naona mimi sikutaka kujibu. Je, yani nataka ifahamike Kiswahili halisi.
Kama kila kusoma ndoa.
Muhammad ametuanzia vizuri, lakini ziada zitapatikana.
Ziada ya huyu, lakini mimi shahidi wanakuwepo.
Hebu ngoja kabla sijaja kwako, nitakuja. Yani wao wanamaanisha ni kwamba yule kijana kuwe na shahidi, hakuna shahidi ni kufungisha ndoa. Mradi apatikane shekhe, ndo anaheshimika zaidi. Hii ni ziada, lakini bado tunakwenda mbele, labda turudi kwa mzee Hamisi.
Mashahidi shehe lazima uwepo. Maana yule bwana kama kuna mashahidi anafungwa ndani hatoki. Wala watu bwana njoni mshuhudie ndoa. Sema ilikuwa ndio zungumza kwamba si rasmi ile ndoa yenyewe kwa sababu ameshtukizwa kutokana na matukio yake. Lakini mashahidi lazima wawepo katika onyesho.
Ala sahihi, ule ni uchafu walikuwa wanafanya, na baada ya kuwa kama ndio labda ushuhuda wa watu wanne ni vigumu, ni shubha tu au itirafu wakiri wao. Asili walikuwa watenganishwe, moja aende mashariki, moja aende magharibi, lakini kwa wakati huu ni swala ndio kama mnavyojua mazingira yetu ni kwamba wataendelea kukaa hata kama watakuwa majirani, ndio hali ilivyo. Cha kufanya hapa ni kuwatoa hawa wafanye tauba, walete tauba kwa Allah na waonywe na wajutie, alafu hizo siku za mbele, siku nini za mbele, kama itatokezea kweli tumejiridhisha wamefanya tauba ya kweli, wamefanya tauba ya kweli, tukajiridhisha na tukaona vipi, na huyu mmoja akaendelea kusema mimi nataka kuoa, anaweza kuozeshwa. Ama ile red handed pale pale, yani ni nikaha inakuwa bila ridhaa, hakuna maandalizi. Kwa hiyo ndoa ile asili yake ni batili. Asili yake ni nini? Ni batili, kwa sababu haina ridhaa. Haina nini? Haina ridhaa. Kwa hiyo ile ni ikrah, ni aina ya nini? Ya ikrah, kalazimisha, katenzwa nguvu. Yeye lengo lake lilikuwa lingine, nyie mnampeleka kwenye lengo lingine. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna sababu ya kufanya hivyo. Yeye akikosea na nyinyi msikosee. Yeye amefanyaje? Amekosea. Na nyinyi msikosee. Mtieni adabu, arudi huko kwanza, asimsogelee yule binti, tauba zifanyike siku ya siku ikitokezea. Sisi madhhabi yetu ya Ahli Sunna wal Jamaa, kama watafanya tauba wanaruhusiwa kufanyaje? Wanaruhusiwa kuoana. Lakini katika baadhi ya madhahibu, lakini si Ahli Sunna wal Jamaa, wao ikitokezea hivyo hawataoana milele. Na baadhi ya kauli zipo za aina hiyo, lakini ala kulli hali, yani baadhi ya madhhabi kabisa, yani inaonekana kwanza baadhi ya madhhabu ni kama wamekufuru kwa sababu wamefanya nini? Maasi yale makubwa ni kufuru. Sawa? Ni nini? Ni kufuru. Ama pia kuna baadhi ya wanazuoni ambaye wengine wakiwemo katika Ahli Sunna wal Jamaa wanaona kwamba hawa kwa kuwa tayari hukumu huyu aende mashariki na huyu aende magharibi, basi huyu akaolewe huku na huyu akaolewe huku. Ni baadhi ya ara, wallahu aalam. Lakini almuhim, ikiwa watafanya tauba ya kweli, watafanyaje? Wataozeshwa. Lakini tuepuke sura ya kuweka, kwa sababu ikiruhusiwa mlango huu kutakuwa na mitego. Kuna watu wana maradhi kwenye nywele zao, Akimwona tu mtoto wa kike hivi kashaharibikiwa. Sasa kumpata yupi binti amekaa muda mrefu, naambia mpitieni ule, pita kama unajipitisha pitisha tu na nini, yeye aingie huko, akiingia huko ndani tu hamna hata chochote kimefanyika, mlango unafungwa. Ndoa itakuwa ni mafsada makubwa sana, uharibifu mkubwa, hakuna sababu ya kufanya hivyo. Wallahu a'lam wa a'lam, sallallahu wasallam. Naam, fadhal. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sasa mimi nalipaje zaka? Maana najikuta sasa zile pesa zangu napata leo, kesho zinakwisha, maana zinaingia kwenye mradi mwingine na hivyo hivyo. Sasa nakuwa ile yaani ule mzunguko sijaupata. Napata, lakini kwa mfano mwezi huu naweza nikapata pesa, mwezi ujao zimekwenda kwenye miradi mingine. Sasa mimi nitakuwa nakaa bila kulipa zaka muda wote au nalipaje zaka?
Sawa, jazakallah khair. Nimekuelewa. Labda tu kwa kufafanua vizuri, kwa sababu nadhani sauti imefika mpaka kule. Yaani hapa ni kwamba wewe ni mwajiriwa, ndio asili. Miradi si yako. Wewe ni msimamizi na unafanya vizuri na unalipwa pesa yako. Lakini na wewe una mambo yako, una shughuli zako. Kwa hiyo ikitoka hapa inaingia hapa, inatoka hapa, labda ina ujenzi kadha, ina kitu fulani, ina kitu fulani. Zaka yako ni aina gani? Zaka yako tutaifanya hivi. Tutatafuta siku uliajiriwa au siku ulianza ile miradi midogo midogo. Kwa mfano ajira hizi, kwa sababu vyote hivi lazima vitakuwa vimezalishwa na nani? Na ile ajira asili. Tunaangalia uliingia Januari mathalan 2023 ndio ulipata ajira. Sasa wewe huku saa nyingine labda hapa kuna kaduka kadogo, hapa kuna matunda, hapa kuna kajumba kakodi kanatoka kanalipa kodi, umepangisha, unaona. Sasa sisi tunachotaka kuona ni kwamba ikifika ile tarehe ya Januari, kitu tunachofanya tunakuja kwako al-akhi, ndugu yetu Dunga, Allah kuhifadhi, tunakwambia ndugu, una nini sasa kwenye mradi wako? Kipi kinachoingia? Tunakwenda kama ni biashara, tunakwenda kuhesabu duka lako, kile unachouza. Tunaangalia kwanza, tunaangalia cash kiko kiasi gani, labda 100,000 au laki ngapi, mbili au tatu, tunaambia weka hapa pembeni. Tunakwenda kwenye ule mradi ambayo uzalishaji, labda hakuna cash, kinaingia na kutoka. Tunaangalia stock, tunachukua stock. Tukichukua stock tunathamanisha, tunajua mali yako yote na mizunguko yako yote, ile siku ulianzia kazi, mali yako yote itakuja pale pale, itakuja pale pale. Sasa kile kinachopatikana tunakuja kukuta unamiliki milioni 15 mali yako. Milioni 15 tunakuja katika calculator tunagawanya kwa 2.5 au kwa 40. Tukigawanya kwa 40 tunaona inachungulia chungulia 300,000 na kitu pale. Maana milioni 10 ni 200,000 na nini? Na nusu. Milioni 5 nusu yake ni ngapi? Ya milioni 2 na nusu, 100,000 na ngapi? Na 75. Kwa hiyo inakuja kama ngapi kule 2 na nusu, 4 na ngapi? Na 20. Kwamba bwana laki yako 4 na 20 ndio unatakiwa utoe. Umeona ba? Unaitoa ile pale na pale kule unakusanya na sehemu nyingine inatoka. Au ile haijatoka ni mali tu iko, unaitoa hii siku mbili tatu ukishauza unamalizia ile deni. Basi umeshasalimika. Umenielewa eh? Yaani zote, yani ukianza kutoa zaka, vitu mirorongo yote inakuja nyuma yake. Na kwa swali hili ndio maana huwa nawaambia jamaa, kwa swali alilouliza ndugu yetu, karibu sote sisi tunapaswa kutoa zaka. Umeelewa? Lakini kwa nini nasema karibu sote? Wewe unafanya, unajishughulisha, wewe unajishughulisha, wewe ni mwajiriwa, unajishughulisha, unajishughulisha, unajishughulisha. Sasa kwa swali alilouliza, wallahi swali la msingi sana, katutanabaisha kitu kikubwa. Ndugu zangu, ni kwamba zaka kiwango cha chini kabisa ni 1,200,000, ambaye ni sawasawa na gramu za fedha 595 gramu za fedha. Fedha ni madini. Kuna madini ya dhahabu na madini ya nini? Ya fedha. Madini ya dhahabu ni gramu 85. Gramu 85 za nini? Za dhahabu. Hawa wanatoa matajiri. Wale wenye mali nyingi tunawathamanishia kwenye maduka yao kwa gramu ngapi? 80 na ngapi? Na 5. Hawa watu wa biashara za kawaida za kati tunawarudisha kwenye gramu 400 na ngapi? 595.
Ukienda kuuliza gramu moja sana sana inaweza kuwa kati ya 220 au 180. Ukipigia hesabu ni haizidi hiyo milioni 1 na ngapi na laki mbili. Kwa kiwango cha chini kabisa cha zaka ni milioni 1 na nini na laki mbili, na sio lazima kesh kama nilivyojibu swali lile. Kwa tunaweza kwa mfano mathalan wewe pale kwa unauza matunda. Ulianza na mtaji wa 100,000 mathalan au 50,000, lakini ndio kazi yako. Katika kuuza matunda, ukarudi kule mwanamke ukamfungulia kashughuli nake pengine anauza pale. Ukaona hapana, tuweke kaduka kidogo, tuweke kameza hapa, mara kuna kahoteli kamgahawa na nini. Mwisho wa mwaka we ni mtoa zaka. Kwa sababu mali yako tukithamanisha haiwezi kukosa milioni 1 na laki mbili. Kwa hiyo kuna mtu atanufaika na wewe, anapata karibu shilingi 30,000 36 kwa mwaka kwako. Na ile 30 36 kuna mtu ambaye ukimpa itamletea faida. Mathalani hao kina mama wanaopanga mboga, hao mama hao wanaopanga wa Kiislamu wanapanga mboga, nyanya na nini au visamaki, unaenda unamuuliza vipi, kwema nini, hali yako nzuri, mnaendeleaje, biashara hii unaifanyaje? Unanunua kwake hata mara mbili tatu, atakwambia ni hivi na hivi. Sasa kuboresha kwake ni vipi? Mimi hapa kama ningepata kitu fulani na kitu fulani, unaambia kuna mtu kanipa mimi hii hapa, chukua, ongezea. Kesho na kesho kutwa wale mama anatoka barabarani anakuja anaanza na meza, kesho kutwa duka. Kwa sababu ana uwezo, ni kwamba anahangaika. Kwa hiyo ile 25 ukimpa mtu kama Abdulbasit, nikitoka hapo nje mimi nanunua kilo zangu 2-3 za nyama, basi haijaninufaisha, lakini kuna mtu anafanyaje, itamnufaisha. Kwa hiyo kila mtu anapewa kutokana na nini, zaka yangu hii nampa fulani, itamsogeza, hii nampa kadhaa, hii nampa kadhaa. Kwa hiyo karibu sote sisi tunatakikana kutoa zaka. Na hili ni somo ambalo kwa kweli kuna haja sana ndugu zangu tunatanabahi, kwa sababu hata sisi mashehe tutapata dhamana kubwa mbele ya Allah. Ni watu wengi wamejitoa kwenye zaka, wanadhani zaka ni mtu aliyezidi nani. Mimi hata kipando similiki. Ndiyo sawa, huna gari sawa, umiliki nyumba huna, lakini si kazi zako zinaenda na kodi unalipa, hakuna ziada inobaki. Anayeajiriwa mathalani benki, anaingiziwa kwenye benki, anakwenda yeye ni mwajiriwa kwa mwezi, analipo pesa yake ambaye hatuwezi kusema kiwango fulani ndio kikubwa sana, ila matumizi yake yeye inategemea na kile kinachoingia. Inaweza kuwa ni 200,000 tu na nusu ndio anaoingiziwa, lakini yeye mwenyewe pia huku nje na nini, ana vimzunguzunguko vyake. Ile ya benki anasema wacha ikae ifike mahala nije nifanye nini, hata kama ni mwaka. Mwaka unaisha, unakwenda kukuta ana milioni 2 na ziada. Jamani, huyu ana zaka? Atasema mimi sina nyumba, sihitaji zaka. Mimi sina gari, nitatoaje zaka? Hapana, hii milioni 2 bwana, hapa kuna 50,000 ya watu, si yako. Wewe ya kwako ni milioni 1 laki tisa na elfu ngapi? 50. 50 si yako. Na ikiendelea kubaki ile 50, ukiwa unajua itakula kile kilichoko pale. Sijui mmenielewa ndugu zangu. Kwa hiyo kuna haja sana hili jambo, hembu tufanyeni fikra katika mwezi wa Shabani na Ramadhani, tuangalie jinsi gani tufanye ya kuwahamasisha watu. Yaani hata kama ni muhadhara uwe sio muhadhara wa vitendo. Unaona bana, hawa wajasiriamali hawa hatujawatembelea wa Kiislamu kuwaonyesha jamani, je, mnatoa zaka? Changamoto ni nini mpaka msitoe zaka? Kwa hiyo inshallah mimi na imani mgeni amekuja na yaliyo ya kheri zaidi na ametuzindua sana. Allah kulipe wallahi. Na Mwenyezi Mungu anasema wallahi siku zote Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtu afdalu nas au khairu nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye kuwafaa nini watu. Huyu bwana katufaa, na tumuombee dua Allah amfanyie wepesi kwenye mambo yake na shughuli zake. Jitahidini wallahi, dhima hii ni dhima ndugu zangu, dhima, sababu sisi ndio tunaosoma. Inshallah ndugu zangu, leo tunaishia hapa. Kwa hiyo inshallah kesho tutaanza wale ambao ni haramu kufanyaje, kuolewa, si ndio? Walio haramu kuwaoa kisheria, walioharamishwa kisheria kuwaoa. Basi ala kulli hali mpaka hapa tuseme subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.